Hiyo kwetu sisi inatupa funzo tuongeze nguvu. Bado Arajiga peke yake hatoshi, tunatamani kuwa Arajiga wengi zaidi. Kwa hiyo sisi kama waamuzi wadogo inatupa nafasi ya kupambana kuendelea kuongeza nguvu ili tupate kuwa wengi, kina Arajiga tuwe wengi zaidi. Maana bado inatupa funzo na inatupa nguvu ya kupambana ili tuwafike nafika mbali kama Arajiga na zaidi ya Arajiga.
Kwa mfano nikueleze, sasa hivi tunamshikilia Arajiga. Ni ukweli, sawa eh? Nikisema Arajiga sio Arajiga peke yake, lazima Arajiga na wale maassistant wake na official wake ndio ambao sasa hizi wanatuonyesha mwanga. Kwa hata wenzetu nao walianza hivyo hivyo. Sisi tunatakiwa tushikilie hao. Hawa wakishatoka kwenye hii level, wakishaingia huko. Kwa mfano Arajiga sasa hivi amekuwa hadi kwenye group stage anakuwepo kwenye Confederation na mashindano yale ya klabu bingwa. Kwa tunaamini hata hii 2027 hapa kwetu atakuwepo. Kwa akishakuwepo hapa ndani ya hii miaka miwili atakuwa wengine tena nao wasogee, kama vile ambavyo unaona timu ya taifa ambavyo inavyoenda, sio kwamba ni mbovu, ila inapambana mpaka leo. Tunamshukuru Mungu tuko kwenye 16 bora, sio jambo jepesi. Umeona hata sisi kwenye upande wa waamuzi inatakiwa hivyo ni process kutoka huku chini kuelekea mpaka juu.
Na mnajifunza nini sasa kwa Arajiga ambaye ni mfugaji huu? Mnajifunza nini ninyi vijana kijiweni, hasa ukiangalia historia ya Tanga mnakaa maskani kule?
Sasa kwa mimi hapa, kwa mfano kama mimi kwenye kuingia kwenye urefari, mimi Arajiga kanikuta. Sawa eh? Kanikuta. Yaani ameingia tayari, mimi nafikiri niko daraja la kwanza. Sawa, kwa kusema kwamba Arajiga ni mfugaji ni nini, hapana. Yaani ni kila mtu ana lifestyle yake na kila mtu ana bahati yake na kila mtu ana uwajibikaji wake. Tunashukuru. Mimi pia nilikuwa na wakati wangu hapo nyuma mzuri tu, sawa, ila huu ni wakati wa Arajiga. Maana nimesema kwanza nataka kumshikilia. Sawa, mtu akishaonyesha na akishakuwa sehemu fulani, sio tumwache apambane mwenyewe, tumshikilie pale alipo. Sawa, tumuongezee nguvu. Kila ambacho kinatakiwa kumsupport asogee juu, wote kwa pamoja. Sawa, watu wako wengi kaka, na walishafanya mazuri, sio tu kwa mfugaji, wengine walikuwa ni wajenzi, sawa, wengine walikuwa ni walimu, wengine ni maaskari, wengine ni madaktari, wengine tunavyoongea hivi ni watu wa kawaida kabisa, wengine ni mamantilie. Umeelewa eh? Wote wanapambana, ila tunashukuru yeye saizi ndio icon ya nchi kwa wakati huu.
Na mnajisikiaje sasa yeye anapochaguliwa kwa na CAF labda?
Kwa mimi ambaye nilikuwa tayari niko kwenye system, mimi ambaye niko kwenye system naona bado yani hii sehemu anayoanza naona ni bado ndogo, anatakiwa aendelee kupewa.
Wewe.
Umeelewa eh? Tusione kwamba brother ndo kashafika kamaliza. Hapana, mimi naona ni bado. Hapa Tanzania kaka, kiongozi wangu, kuna watu walishafikia hizo level, walishafikia. Kwa hiyo yeye anatakiwa aendelee kufikia zaidi. Kwa mfano tuna assistant sisi anaitwa Amdani, anatarajia kwenda kwenye under 17 ya kombe la dunia. Sisi unanielewa eh? Anaandaliwa aende kwenye under 17 ya kombe la dunia. Sasa bado tuko chini. Sasa hivi Arajiga kwenye huku juu anaonekana yuko juu, yuko vizuri, lakini bado it's very junior kwa hao wa juu. Sawa eh? Anatakiwa apewe nafasi sana. Umeona? Ndani ya miaka 5 miaka 6 awe mkubwa kama ambavyo unamuona sasa hivi Arajiga ni mkubwa kwa Tanzania, awe mkubwa kwa Afrika. Wakikaa kwenye vikao wakitaja waamuzi wanne watano wanamtaja na Arajiga. Ndio maana anasema bado hizi nafasi tunazoziona sisi anapata yeye kubwa, bado ni ndogo, anatakiwa apate zaidi.
Na licha ya hayo, unadhani ni siri gani ambayo Arajiga anayo ambayo imemsababishia akafika hapa?
Cha kwanza, kila kitu kina wakati wake na kila mtu ana bahati yake. Sawa eh? Nimekwambia na juhudi pia zinafanyaje? Zinatakiwa. Sio kwamba wengine hawafanyi. Sawa eh? Nimekwambia hapa nyuma Arajiga amekuja. Hapa nyuma kulikuwa kuna Mabena, hapa nyuma kulikuwa kuna Emmanuel Mwandembwa, hapa nyuma kulikuwa kuna Erisasi, hapa nyuma kulikuwa kuna Kayoko, kulikuwa kuna Martin Saanya. Sawa eh? Ni vipindi walishika kama huyu. Nimekwambia kwamba Arajiga bado yuko level ndogo. Sawa eh? Hapa tunapomuona kuna mtu Martin Saanya kashaenda kambi, kashaenda mbali, kashaenda sehemu nyingi. Sawa? Na huyu naye anatakiwa apewe hivyo hivyo, apambaniwe hivyo hivyo. Umeelewa eh? Huu ni wakati wake. Kwa hiyo kwenye swala hilo la kwamba anatumia nini? Cha kwanza juhudi za kwake, kumuomba Mungu, anafanya kazi kweli. Sawa eh?
Kwa hiyo unampa kongole au unampa hongera?
Sana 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 nampa kongole, na most of time nikikutana naye namwambia kaka, bado sawa eh?
Kongole, kongole, kongole.
Bado sana unatakiwa uendelee kujikaza, kwa sababu usifikirie kuchezesha nje ni miaka miwili mitatu.
Fine enough, unatakiwa umekomaa kiakili. Sasa hivi unapocheza hivi kwetu uko level sawa, lakini huko upload CAF na FIFA wanataka mtu aliyekomaa. Kwa hiyo huwezi kukomaa kwa miaka 2. Sawa eh? Kwa hiyo unatakiwa at least miaka 5 wanakuamini sasa huyu ni mtu mzima amekomaa, anaweza kufanya maamuzi. Sio kwamba afanye maamuzi, nielewe, ni process kama ambavyo unamuona kuna waamuzi wanatoka kwa wanachezesha klabu bingwa group stage wamemaliza. Kuna watu wanaanzia quarter final au ni wakubwa, kuna watu nusu hawafiki, kuna watu wenyewe wanajua kabisa mimi nitachezesha huku lakini nitachezesha nusu, nitachezesha finali. Tunataka Arajiga awe level hizo.
Sasa wewe ulimtangulia.
Ndio.
Kwa nini wewe, pamoja na kwamba kuna bahati, wapi ulipokosea?
Ndio. Hakuna nilipokosea. Process, na ndio maana kati ya vile vitu nilivyokuambia washabiki hawavielewi ni swala la process. Sawa eh? Process ya beji, tunapataje beji sisi? Sawa eh? Na tunapata beji CAF FIFA wametoa maelekezo gani? Kwa mfano leo hii CAF wameweka utaratibu mzuri. Mwanaume au mvulana anapata beji kuanzia umri gani? Mwanamke anapata beji kuanzia umri gani? Sasa let's say mimi nimefikisha miaka 35 au miaka 35. Wakinipa beji leo mpaka nije kuwa bora, ubora huo ambao nakwambia Arajiga anautakiwa, tayari nitakuwa na miaka 40 na kitu huko. Sawa eh? Faida ya CAF wataona hapa hatuna kuwa na faida kukaa naye miaka 5 tena. Sawa eh? Kwa hiyo kuna umuhimu, na hata unaona vijana saizi wanapewa sana, vijana wanapewa beji. Kwa hiyo kuanzia miaka 25, 28 wana imani kwamba hawa 25, 28 kufika 35 wamekomaa, wanaweza kufanya nini? Kufanya hivyo. Kwa hiyo sio kwamba sikuwa na bahati au sikuwa nini, ni process tu ambayo wakati mimi nipo alikuja Mwandembwa, alikuja Sasi, na napotaka kuja kupewa mimi tayari umri umeshafanyaje? Umeshasogea.
Kwa hiyo mashabiki wasiwapige mawe kwa maana ya kuwaponda yani.
Kwa maana ya kuongea, hapana. Mshabiki kwenye kesi ya kuongea hana shida, mwache aongee anavyoongea, ila anatakiwa atambue, sawa eh? Unaongea nini, sawa eh? Kwa sababu hili swala la mpira ni swala la kitaalamu.